Leo hii nakwenda kuzungumzia kuhusu uwekaji wa taarifa kwenye vifungashio vya vyakula vilivyofungashwa. Swala la uwekaji wa taarifa za lebo kwenye vifungashio vya chakula vilivyofungashwa ni swala muhimu sana, lakini vile vile ni swala la kisheria ambalo linawataka wazalishaji wa vyakula vilivyofungashwa kuweka taarifa hizi kwenye vifungashio vyao kwa mujibu wa kiwango cha chakula husika, lakini vile vile kwa mujibu wa sheria. Taarifa hizi zinamsaidia mlaji kufanya maamuzi sahihi wakati wa kununua chakula husika, lakini vile vile zinamwezesha kuweza kuhifadhi vile vyakula vikiwa katika nyumba yake, lakini vile vile vinamwezesha kuweza kutumia chakula husika kabla akijakwisha muda wa matumizi. Hivyo taarifa hizi za kwenye lebo ni mawasiliano, kwa kifupi naweza nikasema ni mawasiliano baina ya mzalishaji wa chakula pamoja na mnunuzi ama mtumiaji mtarajiwa wa chakula husika. Sasa tuangalie taarifa gani muhimu ambazo hawa wazalishaji wa chakula wanapaswa kuziweka kwenye vifungashio vyao. Cha kwanza ni jina halisi la chakula. Ili mlaji aweze kujua ni chakula gani anakwenda kununua. Hivyo jina halisi la chakula ni kitu kimojawapo. Lakini jina la kibiashara kwa maana brand name ya chakula husika ni muhimu sana. Vile vile ni viungo na malighafi zilizotumika kuzalisha chakula husika. Viungo vile na vyenyewe vile ni muhimu sana kuandikwa katika mtiririko wa kushuka chini, kwa maana ya kwamba kile ambacho kimetumika kwa wingi kwenye chakula ndicho ambacho kinapaswa kuanza na kile ambacho kimetumika cha mwisho kabisa kinapaswa kuwa kule chini. Jingine ni tarehe ya kutengeneza na muda wa kuisha matumizi. Inamsaidia mlaji kujua chakula kile akitunze mpaka lini na aweze kutumia kikiwa bado muda wake wa matumizi haujakwisha. Lingine ambalo mara nyingi taarifa inamsaidia zaidi mdhibiti ambayo ni TBS upande wa lot number, namba ya toleo husika, na lenyewe ni muhimu sana. Lakini taarifa nyingine muhimu ni namna ya kuandaa chakula husika ama namna ya kukitumia chakula husika. Tutakwenda kuona hapo mbele ni namna gani taarifa hii ni muhimu sana. Lakini jingine ni namna ya uhifadhi wa chakula husika, kwa sababu utakuta vyakula vinaambiwa, vimewekwa taarifa kwamba chakula hichi kinakaa kwa mwaka mmoja katika soko, lakini usipokiweka katika mazingira yale ambayo mzalishaji wa chakula husika ameyataka ukihifadhie, basi chakula kile kitaweza kuisha muda wa matumizi mapema, kwa maana kitaharibika mapema kabla ule muda wa kuisha matumizi haujafikiwa. Sasa umuhimu wa kuweka hizi taarifa za chakula kwenye lebo ya chakula ni nini? Sasa umuhimu wa kwanza, kama nilivyosema pale awali, inamsaidia mlaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi wakati wa kununua chakula husika. Kinamwezesha mlaji kujua muda wa kuisha matumizi wa chakula husika na pale ambapo muda umekwisha asikitumie. Lakini vile vile siku hizi kuna masuala ya kilishe. Yako magonjwa mengi sana ambayo yanatokana na vyakula. Kwa mfano sasa hivi kuanzia mwaka 2016 duniani kote wazalishaji wa chakula wametakiwa kuweka taarifa za kilishe kwenye vyakula vyao. Mfano mmojawapo, kwa mfano vyakula vyenye mafuta mengi, chumvi, sukari inasababisha madhara mbalimbali ya kiafya. Kwa mfano mtu akila chakula chenye chumvi nyingi na mafuta mengi anaweza kupata shinikizo la juu la damu. Sasa taarifa hizi zikiwekwa kwenye kifungashio kitamwezesha yule mtu mwenye shinikizo kubwa la damu aangalie kiwango cha chumvi, cha mafuta, anaweza akakiepuka chakula kile ambacho kina chumvi nyingi ama kina mafuta mengi, ili kumwezesha asiendelee kupata shinikizo kubwa la damu, kuzuia shinikizo kubwa la damu. Lengine ni uzito kupitiliza. Sasa hivi tumeona watu wengi wana uzito uliopitiliza, kwa maana vitambi. Ule nao unatokana na ulaji usiozingatia mpangilio mzuri wa vyakula.
Sasa mtu akila chakula chenye mafuta mengi, chenye sukari pamoja na kalori, inaweza kusababisha kuongezeka kwa uzito. Sasa wale watu ambao wanapunguza uzito lazima wapate taarifa hizi kutoka kwenye kifungashio kujua kwamba chakula hichi kina mafuta mengi, kina sukari nyingi, kina kalori nyingi. Kwa hiyo anaweza akavikwepa chakula kile na kanunua chakula ambacho kina mafuta madogo ama machache, kiwango kidogo sana cha sukari kinachokubalika na vile vile kiwango kidogo sana cha energy kwa maana ya kalori. Lakini vile vile faida nyingine mmojawapo muhimu sana ni magonjwa ya moyo. Ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi unaweza ukasababisha kuta za mishipa ya damu kujaa mafuta, na iwapo damu itakuwa imeganda, basi inaweza kuzuia damu kwenda kwenye ile mshipa wa damu kwenda kwenye moyo, na inaweza kusababisha vile vile heart attack. Lakini vile vile masuala ya kiimani. Katika masuala ya kiimani zipo baadhi ya imani fulani za watu hawatumii aina fulani ya chakula. Kwa hiyo akisoma zile taarifa anaweza akaona chakula hichi kimetengenezwa kwa vikolezo fulani ama viungo fulani ama kitu fulani ambacho kwa imani yake yeye haruhusiwi kutumia. Kwa hiyo anaweza akaepuka kutumia chakula hicho. Lakini vile vile umuhimu mwingine ni pale ambapo inatokana na masuala ya kiafya. Watu wenye kisukari, watu wenye sukari hawatakiwi kula chakula chenye sukari nyingi. Kwa hiyo akiona kiwango cha sukari kile kwenye chakula husika anaweza akakiepuka kukitumia, na hivyo anaweza akaokoa afya yake kwa kutoongezeka kwa kiwango cha sukari. Lakini chingine, umuhimu mwingine ama faida nyingine ya kuweka hizi taarifa ni kwamba kuna baadhi ya watu wagonjwa ambao wana ketonuric diseases. Sasa hawa wakitumia vyakula vyenye sukari za kiwandani vinaweza vikasababisha madhara makubwa zaidi ya kiafya kwa upande wao. Lakini taarifa hizi vile vile huwa zinatoa angalizo kwamba watu chakula hiki fulani kisitumiwe na mama wajawazito, watoto wadogo, kwa mfano hizi energy drink. Energy drink zina kiwango kikubwa cha caffeine. Na viko viambato vingine kwa mfano taurine, inositol. Hivi ni viambato ambavyo kwanza havijafanyiwa tafiti za kiafya kuweza kujua madhara yake, kwa mfano kwa mama wajawazito. Kwa hiyo lakini caffeine yenyewe vile vile, hizi energy drink zina caffeine ya juu sana, inaweza kusababisha madhara ya kiafya kwa watumiaji. Na ndio maana sasa pale ndani kwenye zile lebo za hizi energy drink wazalishaji wanasema kwanza wanakutoa tahadhari kwamba kinywaji hichi kina kafeini nyingi, lakini vile vile wanasema usitumie zaidi ya kopo mbili. Maana yake kutumia zaidi ya kopo mbili inakwenda kupelekea kuwa na kiwango kikubwa cha kafeini na hivyo kinaweza kukuletea madhara ya kiafya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watumiaji wa chakula kusoma taarifa za kwenye vifungashio, kwani taarifa zile kama nilivyosema pale awali ni mawasiliano baina ya mzalishaji wa chakula husika, lakini vile vile mtumiaji mtarajiwa wa kile chakula. Kwa hivyo basi, wito wangu kwa wananchi ama watumiaji wa chakula ni kwamba wanatakiwa muda wote kutenga muda wa kusoma taarifa zilizopo kwenye vifungashio vya chakula, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaweza wakaepuka madhara mbalimbali ya kiafya ambayo yanatokana na matumizi, na iwapo wakikinunua kile chakula na kukitumia kwa matumizi ya kawaida. Na pale ambapo watakutana na bidhaa ambazo hazijakidhi matakwa ya ubora, kwa maana ya bidhaa ambazo zimekwisha muda wa matumizi, basi wasisite kuwasiliana na Shirika la Viwango Tanzania. Shirika la Viwango Tanzania lina ofisi 7 za kanda. Anaweza akaripoti makao makuu hapa ama akaripoti katika ofisi zetu za kanda zilizopo kule Mbeya, Arusha, Mtwara, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam hapa, kutegemea na ukaribu wake na ofisi zetu.